Kiapo kilichofungwa kwenye ardhi au nyumba. Kiapo kilichofungwa kwenye ardhi au nyumba. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 26. Yoshua 6:24 hadi 26. Biblia inasema, kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyake alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliyowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, naomba unisikilize vizuri katika mstari wangu wa 26, na hapa ndiyo kuna kiini cha somo langu la siku ya leo. 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Funika macho yako nami nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena tuko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu ambaye umetukusudia mawazo yaliyo mema. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameweza kufika katika hema yako siku ya leo. Nami nimekwenda kusoma neno lako kwa habari ya viapo vilivyofungwa kwenye ardhi pamoja na nyumba. Baba, katika jina la Yesu, ninakualika Roho Mtakatifu ukapate kuwa katikati yetu kuleta ushirika kati ya neno lako pamoja na mioyo ya watoto wako. Zaidi ya yote Bwana, ninaomba utukufu wako upate kuonekana kulithibitisha neno lako, maana utukufu wako ni nguvu za Mungu zinazodhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Nami ninakushukuru kwa kuwa ni tayari unitumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, na kila mmoja aseme amen. Tumesoma kwenye kitabu cha Yoshua, tumeona kwa habari Yoshua walivyokuwa wameukabili mji wa Yeriko, na mfululizo huu Yoshua walikuwa wapo katika mchakato wa kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani. Na hapa Musa alikuwa amekwisha kufa tayari. Yoshua ndio akamekabidhiwa kijiti aweze kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Na wakati tayari wamekwisha kuvuka mto wa Yordan. Bwana ametenda kwa ukubwa sana, Yordani ikakauka, wakapita kwenye mto Yordani sawa sawa kwenye nchi kavu. Na wakafika mahali wakawa wameukabili mji wa Yeriko huko mbele yao. Biblia inasema kilikuwa ni kizingiti kikubwa sana kwenye maisha yao. Mahali pengi walikuwa wamepita na Mungu alikuwa amewatetea, lakini hapa wakakutana na mji wa Yeriko. Biblia inasema Mungu akamempatia maelekezo Yoshua, na akawa ameanza kuyafuata yale maelekezo ya kwamba inapaswa uzunguke ule mji wa Yeriko kila siku mara moja kwa muda wa siku 7. Na ile siku ya 7 uzunguke mji wa Yeriko mara 7. Baada ya hapo apige kelele na nchi itaanguka, ama kuta zake zitaanguka. Na hapa tayari mji ulikuwa umekwisha kuanguka tayari, kuta zake zote zimeanguka tayari.
Mji mzima umeharibiwa tayari kwa uwezo wa Mungu ulio mkubwa sana. Kupitia Yoshua na wana wa Israeli, Mungu akatenda makubwa, kuta za Yeriko na misingi yake yote ikateketea kupitia mtumishi wa Mungu Yoshua. Na baada ya mji tu kuanguka ama kuteketea, tunaona Yoshua anainuka anasema, akawaapisha watu, akawaapisha wana wa Israeli, akaapa asitokee mtu yoyote wa kuja tena kujenga mji wa Yeriko. Yoshua akaapa kwa jina la Bwana, akasema asiwepo mwanamke au mwanamume, iwe ni sisi ama ni watu wengine, yoyote atakayekuja tena kujenga mji wa Yeriko na alaaniwe. Yoshua akaapa. Lakini aliapia wapi? Aliapa kwenye ardhi ya mji wa Yeriko. Kwa ardhi ya Yeriko ikapewa kiapo ya kwamba mtu yoyote, hata kama Yoshua nitakapokufa, akija mtu kujenga tena huu mji na kusimamisha, amelaaniwa tayari. Lakini si tu laana peke yake, akasema atasimamisha kuta zake kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza. Yaani huyu mtu ili hii ardhi ya Yeriko aweze tena kujenga mahali hapa, lazima kafara itoke kwa mtoto wake wa kwanza, lazima afe. Yoshua anaapa kwenye ardhi. Lakini hakuishia hapo. Na atakapokuja tena kujenga malango yake ya miji ya mji, mtoto wake wa mwisho afe. Yoshua anatamka kwa jina la Bwana. Yamkini mji ulikuwa umetenda mambo ya ajabu sana, hadi Yoshua alikuwa amekasirika, akaamua kuapia. Lakini Yoshua akutamka tu maneno hivi hivi, akatumbukiza na kiapo mahali pale, maana alijua nguvu ya kiapo ina uwezo wa kukamata ardhi. Hata kama Yoshua akifa na uzao wake na ukafa, lakini kile kiapo bado kimekamata ardhi. Yoshua akaapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndivyo ilivyo hata katika ardhi tunazokanyaga nyakati za leo. Hakuna ardhi ambayo iko tupu. Kila ardhi ina miliki yake. Kila ardhi ina mmiliki wake, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu wanakamata ardhi, wanaweka kiapo mahali pale. Asitokee mtu kuja kujenga nyumba katika ardhi hii. Asitokee mtu kuja kukaa katika ardhi hii. Mtu anajenga nyumba, anaweka kiapo kwenye nyumba yake. Asitokee mpangaji yoyote atakayekuja kuhamia kwenye nyumba asifanikiwe. Maisha yake yote awe mpangaji kwenye nyumba yangu. Mwenye nyumba anakula kiapo mahali pale. Wewe leo unaenda kupanga nyumba, hata kufanya maombi ufanyi ya kukomboa, unahamia tu mahali pale, unajitupa kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Kumbe mwenye nyumba mwenzako ameapa mahali pale. Unahamia ukiwa na miaka 20, unaanza kupanga mpaka miaka 60, bado uko kwenye ile nyumba. Watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, kiasi kwamba wanadhania na wewe ndio mwenye nyumba ile pale, kumbe naye pia ni mpangaji. Mtoto wako wa kwanza umezalia pale, mtoto wako wa pili umezalia pale, watatu, wanne, wanasoma kuanzia kindergarten mpaka chuo, wana graduate, bado uko kwenye nyumba ya kupanga. Unaozesha binti yako, huko kwenye nyumba ya kupanga.
Hadi masponsa wanakufuata wanakuambia, bwana nataka uniuzie nyumba yako. Mimi sio mpanga, mimi sio mwenye nyumba, nimepanga tu mimi mwenyewe. Sio mwenye nyumba, anashangaa. Kuna kiapo mahali. Wewe unaamia tunaenda kulala peke yake. Mwenzako mwenye nyumba amezindika nyumba yake na maagano na akatoa na sadaka na akaapa kwa ajili ya kila mpangaji anakuja kukaa mahali pale. Wewe unafika unalala unasema tumekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua akaapa kwenye ardhi ya Yeriko kwamba mtu yoyote atakayekuja kujenga kwenye mji, atakayetaka kurejesha tena nyumba ya mji asifanikiwe. Kwanza alaaniwe, lakini mtoto wake wa kwanza afe na mtoto wake pia wa mwisho naye afe. Kiapo kimekamata pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kiapo cha kwenye ardhi au nyumba ni silaha kubwa ambayo ufalme wa shetani waliitumia na wanatumia sana hadi sasa. Kiapo cha kwenye ardhi au nyumba ni silaha kubwa ambayo ufalme wa shetani walitumia na wanatumia sana hadi sasa. Ninaposema ufalme wa shetani, namaanisha wachawi, namaanisha washirikina, namaanisha waganga wa kienyeji, namaanisha mashetani ya kila namna. Wote hao ndio ufalme wake. Wanatumia sana, wachawi wanatumia sana viapo vya kwenye ardhi, washirikina wanatumia sana viapo vya kwenye ardhi. Wewe unanunua tu ardhi, unaenda kukaa pale, unaanza na kujenga, kumbe wenzako waliapa kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo hii ni silaha kubwa ambayo wanatumia sana, viapo vya kwenye ardhi pamoja na nyumba. Na kwa sababu watu wengi hawana ufahamu, hawajui viapo vinafanya kazi namna gani. Jambo la pili, ardhi na mwili vina uhusiano mkubwa sana, sababu mwili umetokana na ardhi. Kwa nini hawa ufalme wa shetani wanatumia sana hivi viapo? Ni kwa sababu ardhi na mwili wako vina uhusiano mkubwa sana, au kwa lugha rahisi havina utofauti, kwa sababu mwili wako umetokana kwenye ardhi. Utofauti wake tu, huo mwili wako kuna pumzi ya Mungu ndani yake, kuna roho iko ndani, na hiyo roho ndio mtu halisi. Yaani roho ndio wewe mwenyewe, huo nje ni mwili wa wewe. Kwa mwili wako na ardhi vina uhusiano mkubwa sana, vina ushirika. Ndio maana leo mtu akifa tunasema tunaenda kuaga mwili wa marehemu fulani. Marehemu mwenyewe wakati huo hayupo. Na ule mwili unapeleka wapi? Unaenda kuzikwa au unaenda kutupwa sehemu moja inaitwa makaburini. Unafukiwa chini. Baada ya kufukiwa, baada ya muda mrefu, mavumbi tayari yamerudi kwenye ardhi. Na yamkini hata kwenye nyumba yako ulipojenga ni miili ya watu mingi mingi iliyokusanyika mahali hapa imegeuka kuwa ardhi, ukaanza nayo kujenga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo tunaona ardhi na mtu au mwili wa mtu vina ushirika, havina utofauti. Kwa kama mtu akifanikiwa kukufunga kwenye ardhi, maana ameufunga mwili wako.
Hauwezi kutoka wala huwezi kuingia. Naogopa sana mtu akikufunga kwenye ardhi, kwa sababu una mahali pa kukimbilia, maana kila sehemu tunapoishi kuna ardhi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na ninavyoendelea kufundisha hivi, endelea kutafakari maeneo tofauti tofauti ambayo unaona kwa kweli hapa kuna mahali kiapo kilifanyika. Ili tutakapoanza kuingia kwenye maombi, unajua kabisa wapi pa kupiga ambapo unahisi kuna kiapo kilifanyika. Jambo la tatu, Mungu naye alijua. Mungu naye anajua nguvu ya kiapo cha kwenye ardhi. Na ndio maana akamwambia Yoshua pamoja na wana wa Israeli, kwa kuwa nyinyi kuna viapo vya kwenye ardhi vimefanyika tofauti tofauti, na mimi nitatumia nyayo zenu nyinyi. Nitatumia nyayo ili kuweza kufuta hivyo viapo vya kwenye ardhi. Mungu naye ana akili sana. Mahali pale pale shetani alipotega bomu, ndio pale pale Mungu analeta ukombozi na katika lile eneo. Mahali pale pale shetani alipofunga, Mungu ndio anafungua katika hilo hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Ndio maana angalia, nyoka alifanikiwa kumdanganya Eva hadi dhambi ikaingia katika ulimwengu. Mungu naye akamtangazia adhabu nyoka kupitia mwanamke huyu huyu uliyemdanganya, nami kupitia uzao wake huu utakuponda kichwa chako wewe. Pale pale ambapo shetani ameziba, pale pale Mungu analeta ukombozi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia wana wa Israeli, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Maana yake ni nini? Popote utakapoingia katika nchi ya Kanaani, najua kuna viapo katika hiyo nchi. Kuna watu wameapa katika hiyo nchi, lakini nimeachilia nguvu katika nyayo za miguu yenu. Nyayo zenu zitakapokanyaga katika ardhi ya Kanaani nimewapa. Hivyo viapo automatically vinafutika katika jina la Yesu aliye hai.